Naam, Jumatatu ya leo ni Septemba 20, 2021 na kukaribisha tena katika Sauti ya Rhapsody. Hii ni tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody for Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Naitwa Zawadi Machibya. Ujumbe wa leo unasema uzima wenye ubora ule ule. Neno letu la msingi linatoka katika Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza, nalo linasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Kuna watu huuliza, hivi kweli una ubora wa uzima kama ule ule wa Baba wa mbinguni sasa hivi hapa duniani, au ni kitu kitakachotokea tukifika mbinguni? Kuna baadhi wanachanganyikiwa kwa kutokuelewa kwao juu ya kile ambacho Mtume Paulo alikisema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 52, na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Kwanza ni muhimu kuelewa kwamba uzima wako halisi, yaani roho yako, ilitokana na neno. Kwa hiyo zaidi ya umbo la kimwili, ndani yako una uzima na asili ya Mungu, uzima wa neno. Neno la Mungu ni mbegu, angalia Luka sura ya 8 mstari wa 11. Na mbegu ni kitivo au kiini kinachobeba uzima wa kitu kilicho hai, kinachoishi. Uzima wa Mungu unahamishiwa au unarushwa kupitia neno lake ambalo ni mbegu yake. Kwa mfano, wakati alipomwambia Bikira Maria, utabeba mimba nawe utamzaa mwana, neno alilolisema likawa Yesu. Kwa kupitia wakala wa neno lile lile alituzaa sisi kuwa viumbe wapya. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Rejea Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23. Neno lililosisitizwa mbegu limetafsiriwa kutoka neno la Kigiriki sperma, ambako ndiko tunapata neno la Kiingereza sperm au mbegu halisi ya uzazi. Biblia inasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, mbegu, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Rejea Yakobo sura ya kwanza mstari wa 18. Hivi ndivyo tukawa wana na mabinti wa Mungu, tukiwa na ubora au viwango vile vile vya uzima kama wa Baba yetu wa mbinguni. Mstari wetu wa msingi unasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Sasa hivi sisi ni wana wa Mungu halisi katika kweli, kwa sababu kiuhalisia, kimsingi tumezaliwa kutokana na yeye. Katika mstari unaofuata, Yohana anasisitiza, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu. Angalia Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2. Kwa nje tunaweza tusionekane vizuri sana, lakini roho zetu sisi tu kama yeye kabisa, tumezaliwa naye, twatokana na yeye. Alituzaa sisi katika ulimwengu wake, kiwango bora cha uungu wake. Ndio maana haishangazi katika Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17 anasema, kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Maungamo. Mimi ni mshirika wa asili ya kiungu, mshirika wa aina ya uzima wa kimungu, nikiwa na ubora au viwango vile vile na aina ya uzima kama wa Baba yangu wa mbinguni. Ninaishi katika utawala juu sana ya giza na upotovu unaomwathiri binadamu wa asili. Kutokana na uzima huu wa kiungu na asili ya Mungu ndani yangu.
Haleluya! Masomo zaidi tunayapata kutoka katika Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 11 hadi 13. Neno linasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Na pia katika Warumi sura ya 8 mstari wa 29 neno linasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.